Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTV, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo kwenye exclusive nyingine niko na Dalila Omani, dada ambaye anatikisa sana huko on social media, anafanya vizuri sana. Mimi nachokusihi kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTV, kasubscribe ili wa kwanza kupata vitu vizuri ambavyo kila siku nakuletea hapa hapa BinaTV. Mambo vipi Dalila?
Poa, niambie.
Mzima?
Mzima kabisa.
Unazidi kupendeza yani.
Yeah, kama hivi tunazidi kupendeza nang'aa.
Wewe unang'aa. Au sio?
Yeah.
Haya ni mafanikio ambayo unayapata kwenye mziki ama kwenye movie?
Yaani haya ni mafanikio ambayo nayapata katika mziki wangu wa singeli. Katika mashow, ninapokwenda kupiga show ndio maana unakuta nang'aa napendeza.
Kabisa.
Yeah.
Dalila, kuna jambo sasa hapa. Kuna jambo limetrend sana siku mbili hizi, likimhusisha Mama Wema, Mama Wema Sepetu, Whozu ambaye ni mkwe wake, na Wema mwenyewe. Mama aliongea, unajua, aliongea vitu vingi kwamba bana apendi kile ambacho Whozu anakifanya kuishi kwa Wema na vitu kama hivyo. Nikasema leo nikikutana na wewe nikuulize, wewe kwanza kwa upande wa nani na una nini cha kushauri kwenye hicho ambacho kinaendelea?
Yeah, Mama Wema kwanza kaongea kitu ni kizito sana. Kwa sisi wazazi, kama wewe mzazi, unapoona mtoto wako anaenda sehemu ambayo sio sahihi, kwanza kuna kitu unaumia ndani ya moyo. Ukija kuangalia Wema hana baba, Wema ana mama. Ushanielewa? Kwa hiyo Mama Wema lazima afanye nini? Aumie. Jamani, mtoto wangu hajawahi kuolewa hata siku moja na umri umeenda, inakuweje? Pindi napoona maovu mara hivi, mara yuko na Whozu, mara sijui yuko na nani. Yule mama ndio maana kaongea, kaumizwa na hichi kitendo cha mtoto wake, vitu ambavyo anavyopitia. Laiti angekuwa akapata mume wa kumuoa, Mama Wema asingeongea kitu kama kile. Lakini Mama Wema kaongea kutokana yeye ni mzazi na kaona uchungu wa kumzaa mtoto wake, mtoto kukaa miezi 9 tumboni, lazima aone uchungu. Kwa nini mtoto wangu anapitia hivi? Kwa nini mtoto wangu amekuwa jalala leo mwanaume huyu, kesho mwanaume huyu? Hata ingekuwa ni mimi tu ingeniumiza. Kwa hiyo Mama Wema kaongea kitu cha busara kwa sisi wazazi. Mama Wema kaongea kitu ambacho mimi kwanza kiliniingia ndani ya moyo na kiliniumiza. Unapomwona mtoto wa mwenzako anaenda sehemu ambayo sio, hebu jaribu kumwambia. Na ndio maana Mama Wema kasema kwamba watoto wetu anapoona wanakuwa hawapo katika msimamo sahihi, anaumia sana. Anaumia sana. Ni kweli yule ni mzazi, anaumia, mtoto wake hajabahatika kufunga ndoa hata siku moja. Anaishia tu leo yupo na mwanaume huyu, kesho yupo na mwanaume huyu, kesho yupo na mwanaume huyu. Hata ingekuwa ni nani lazima uumie. Sawa, kama sisi wazazi wetu wapo vijijini, hawaoni ni vitu gani tunavyovifanya mjini, lakini Wema yupo karibu na mzazi wake. Kila anachokifanya Mama Wema anaingia mtandaoni na anaona ni kitu gani mtoto wake anachokifanya. Na ndio maana Mama Wema kaongea kitu kwa uchungu sana. Kaongea kwa uchungu, mwishoni akamalizia, mwanangu nakupenda, I love you, I love you tu. Nakupenda mwanangu kupita kiasi. Kwa sababu angekuwa hampendi mtoto wake, asingeongea katika jamii ya watu. Angemkalisha Wema chini na kumweleza, lakini kaongea kwa jamii, kwa watoto wote, wasanii wote ambao tunachezewa tu na kuachwa. Mambo haya mpaka lini? Kweli wanaume kwa sasa hivi ni wachache, wanawake sisi tuko ni wengi. Na kama sisi wanawake tupo ni wengi, inabidi sasa tuwe na mpaka. Tuwe na mpaka. Leo nipo na mwanaume huyu, mnakaa mnapanga, bwana tunafanya nini? Ndio tunafunga tufunge. Na sio lazima mpaka uonyeshe mahusiano yako katika mtandao. Unapoonyesha mahusiano katika mtandao yanakusaidia kitu gani? Na ndio maana sisi watoto wa kike tunazalilika. Leo upo na mwanaume huyu, kesho upo na mwanaume huyu. Nikiwa na Diamond kila dunia nzima itajua nipo na Diamond. Nikiwa na hamna nani, sijui Harmonize, sijui nani, nikiwa naye dunia nzima itajua nipo na mtu fulani. Haisaidii kitu chochote. Haisaidii. Unapokuwa katika mahusiano, hebu jaribu kuyakamatia mahusiano yako, sio kufaidisha watu. Kwanza wale watu unaofaidisha hawakupi kitu chochote, wala hawakusaidii kitu chochote. Sana sana wataandika makomenti ya kijinga kijinga, yani watakuzalilisha tu. Sasa.
Mama Wema kaongea kitu ambacho kinachomuumiza ndani ya nafsi yake. Kuna watu ambao wamemuongelea Mama Wema kwamba hajafanya kitu sahihi. Kwa upande wangu Mama Wema kafanya kitu kilichokuwa bora kwa mtoto wake. Ana uchungu na mtoto wake. Ana mapenzi makubwa na mtoto wake. Na ndio maana anapoona Wema anachezewa na Whozu, kwa nini asiongee ukweli? Kwa nini asiongee ukweli?
Kwa nini unaamini kwamba Whozu anamchezea Wema? Huenda atamuoa.
Yeah. Sasa hapana. Kuna siku moja uliniuliza kuhusu Paula. Nilikujibu kitu gani? Pale hamna mtu wa kumuoa yule. Ataishia tu ile ile ni kiki, ilikuwa ni kiki. Sasa Mama Wema kaongea kutoka moyoni. Mama Wema kaongea kwa hasira kali. Sasa kuna watu ambao wanamuongelea Mama Wema eti hajafanya kitu sahihi. Yule ni mtu mzima, ana akili zake timamu, kajua ni kitu gani anachokifanya, ndio maana kaongea katika jamii ya watu ili tufanye nini? Tujifunze. Unapokuwa na mwanaume mtambulishe kwa wazazi wake. Ushanielewa? Lakini leo unakuwa na huyu, kesho unakuwa na huyu. Leo unakuwa na huyu, kesho unakuwa na huyu. Tunawaaibisha wazazi wetu. Sawa, sisi wazazi wetu wako vijijini. Ushanielewa? Hata nikifanya vitu vya ajabu ajabu, kuna ndugu zangu wanaona. Kuna ndugu zangu wanaona. Na ninapofanya kitu ambacho hakiko sahihi, siwezi kukionyesha mimi katika mtandao. Nikiachwa kesho nitamuonyesha nani? Kwa sababu eti wewe ni star, kwa sababu wewe ni msanii, jamii ya ngao. Inatakiwa sisi wasanii ndio kuwaelimisha watu. Sisi wasanii lakini tumekuwa ndio changamoto ya kuwapotosha watu. Kwa nini tunakuwa hivi? Sasa Mama Wema kitu alichokiongea, kaongea Mama Wema kwa hasira na ana machungu na mtoto wake. Ana machungu na mtoto wake, ndio maana Mama Wema kaongea kitendo kile. Sasa kuna watu ambao wanaleta firigisu firigisu zao eti Mama Wema kashaka kapata kashaka kapata. Mama Wema ukinisikia ninachokwambia, zidi kumuelimisha Wema atulie. Kama anatulia na huyo Whozu, sijui Whozu, amuoe. Na kama hataki kumuoa, unaweza ukamuita Wema chini na ukamkalisha ukamwambia, mwanangu, kwa sasa hivi hebu kwanza tulia. Acha kuonyesha mapenzi yako katika mitandao. Tulia. Yule ni kipenzi chako. Wema atakuelewa tu. Wema atakuelewa.
Watu wanachokicomment ni kuwa kulikuwepo na kwa nini asinge muita mwenyewe akamshauri kwa kuliko kumueleza kwenye sherehe yake ambayo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Wema ana furaha, ni kama aliharibu siku yake hivi. Kwenye hilo wewe
No, no, Mama Wema hajaharibu siku yake. Mama Wema kaongelea kwa wasichana au wasanii wote ambao tunachezewa na kuachwa. Hajaongea kwa sababu ya Wema tu. Kaongea kwa watoto wote, kwa wazazi wote. Tunapoona watoto wetu wanazalilishwa au wanakuwa katika mahusiano na kuachwa, tukae na watoto wetu tuwaambie, bwana, hichi kitendo hiki na hiki hiki sio sahihi. Ndicho alichoongea Mama Wema. Kwa upande wangu nilivyomuelewa yule mama. Kwa upande wangu mimi ndicho nilichomuelewa Mama Wema. Yeah.
jambo kubwa sana. Lakini hapa katikati uliachia nyimbo ya Simba pia ikafanya vizuri, ni kati ya nyimbo ambazo zinahamasisha mashabiki na nini na vitu kama hivyo. Na jana yenyewe Simba mmevuka hatua, mmeingia hatua ya makundi. Kwako hii inazungumza nini?
Kwa upande wangu mimi Dalila, kwanza ndio maana niliamua kuimbia Simba. Naipenda na naamini kwamba Simba itaendelea kufanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nilikaa chini nikatunga wimbo wangu wa Simba na nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu wamepokea kitu kama hicho. Na nimetoa kwa wakati, nilitoa nyimbo ya mapenzi, nikatoa na wimbo wa Simba.
Na zote zimefanya vizuri.
Na zote zimefanya vizuri. Kwa upande wangu zimefanya vizuri.
Napenda kujua pia kitu kingine kwamba nyimbo ya mapenzi ni kati ya nyimbo kali na ni kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana huko kwenye upande wa Singeli huko mambo yanakuwa vizuri, na umefanya media tour, umekuwa ukiitambulisha. Mapokeo yake umeyaonaje?
Kwa kweli kwanza media zote nilizokwenda namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nashukuru kipindi cha Channel 10. Channel 10 ndio imesababisha mpaka mimi Dalila kutambulika kwamba huyu ni msanii wa Singeli.
Kabisa.
Channel 10 ndio imenifikisha mbali mpaka mimi kujulikana dunia nzima. Ya, kitu kama hicho. Nakumbuka na interview Kibati cha Uruguay ndio kimenisababisha mpaka mimi nimejulikana katika nyimbo za Singeli.
Kibati cha Uruguay, yeah.
Na namshukuru kwanza naye Fox TV, naye kwa interview ya Oman, najua nilifanya kitu ni kikubwa sana, kulala na mbwa Oman. Ushanielewa. Kwa hiyo bado nazidi kwenda mbele. Yeah.
Kabisa, jambo kubwa sana. Napenda nikurudishe nyuma. Wadada mmekuwa na changamoto sana kwenye Wanakuwa wanalalamika bana, kuna rushwa ya ngono, kuna nini. Ruby juzi ameongea vitu vingi sana, alikuwa anahitaji support, lakini ni kama akawa anatakiwa kwanza atumike kingono ndo apewe hiyo support. Kwako wewe ilishai kukuta na waga mnakutana na hizo changamoto kama wasichana?
Ni kweli alichoongea hajakosea, lakini wewe mwanamke kama mwanamke inatakiwa uwe na msimamo wako. Ukiwa na msimamo ambao unatakiwa, hakuna mtu kukubabaisha. Sio mpaka utoe ti tendo la ndoa au ngono ndio uende mbele. Mimi hicho kitu nakikataa. Ni wewe utakapojiweka kujirahisisha mwenyewe. Ukishajirahisisha utafanya vitu ni vingi sana. Utalala na msanii huyu, utalala na msanii huyu, utalala na msanii huyu, utalala na wasanii wangapi? Na imani unapojiweka mwenyewe kipaumbele, bwana, najipambania na nitafika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Utafika tu, sio mpaka utoe tendo la ngono, sijui ngono, sijui kitu gani. Mimi hiyo nakataa. Nakataa. Changamoto zipo ni kubwa sana tunazozipata katika sanaa. Changamoto ni kubwa sana. Lakini kwa upande wangu napambana na kitu hicho, eti mpaka nilale na mtu ndo anitoe kimaisha. Inakuwa hiyo ni ngumu kwa upande wangu. Yeah.
Safi sana Dalila, watu wanakuona umekuwa famous sasa hivi, waandishi wanakutafuta, umekuwa ukifanya interviews hapa na pale. Lakini kuna kitu labda hawakijui kutoka kwa Dalila, kuna magumu labda ushawahi kupitia na nini, kuna mtu anataka kujifunza kutoka kwako leo hii.
Yaani kwa upande wangu kwanza napitia katika singeli, napitia vitu ni vingi sana. Kwanza naenda kushuti Kigamboni, unajikuta usafiri unakuwa kwa upande wangu ni mgumu. Unajikuta unatembea kutoka Kigamboni mpaka Ilala kwa mguu, lakini bado tu napambana, sikati tamaa. Yani kitendo hicho ndio mimi kinachonikera katika moyo wangu, lakini hapana, kwa nini kinikere? Nimependa sanaa na naipenda kutoka moyoni, nitapambana pale Mwenyezi Mungu atakaponifikisha, lakini sio kusema eti niwe nagawagawa nani mwili wangu kwa huyu kwa huyu eti kisa niende mbele. Haiwezekani bwana.
Kabisa.
Yeah.
Na napenda kukuuliza hichi. Hujawahi kutamani kufanya show pale Wasafi Festival? Unaona show zinaendelea lakini Dalila sijamuona kabisa.
Woo! I say, yani hicho kitu kwanza anapanga ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana unaambiwa hivi, nikianza 1, 2, 3, nikiwajaza watu nitaambiwa mimi ni Freemason. Ushanielewa vizuri? Lakini siwezi mimi show zangu nazozifanya sishindi kumuita mwandishi wa habari yoyote ili aje aone ni kitu gani ninachokifanya. Sishindwi, lakini naangalia jamii, kuna wanaonipenda, kuna ambao hawanipendi. Kwa nitakapokuwa naonyesha vitu vyangu kwa sasa hivi, I say nitashuka mapema sana. Kuna watu wanaopenda kweli nifanye kitu kama hicho, nionekane mitandaoni nafanya mashow. Yeah, naamua hata leo nikiamua kurusha mashow ya vijijini huko narusha, kwani shida iko wapi?
Unaona fanyaga zile chaka tu chaka kama za
Cha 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 cha. Yeah.
kama za Rich Mavoko, chaka tu chaka.
Ya chaka tu chaka tu chaka tu sijui chaka tu chaka tu unazifanya hizo, lakini anyway wanachotaka wa Tanzania kama kuonekana katika mitandao umati mwingi, nitafanya kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na kila kitu anapanga ni nani? Mwenyezi Mungu. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Kuna mtu mwingine kaanza kufanya mziki wa singeli na hajulikani.
Kabisa ya.
Kaanza miaka na miaka. Mimi nadhani sasa hivi huu ni mwezi sijui wa 7, unaenda mwezi wa 7 ndio nimeanza kuimba singeli. Lakini sijisifu. Nimefika mbali. Na ndio maana nasema Channel 10 ndio wamenifikisha mimi mbali.
Kabisa wamepambana.
Kujulikana vijijini, wapi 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 wapi. Mpaka sasa hivi bado nawashukuru sana Channel 10, waendelee na mioyo yao ile ile ya kuweza kusapoti waliokuwa chini. Na sisi wasanii tuna majivuno. Unajikuta umefikia level ambayo ya juu kidogo, sasa yule wa chini unamuona hana akili. Ndivyo tulivyo sisi wasanii. Unamuona msanii mwenzako yuko hivi, unamuona huyu bado yuko chini. Ya nini tusiwe hivyo wasanii? Inabidi tubadilike. Waliokuwa chini tuwasaidie, au waliokuwa chini mtunyanyue, waliokuwa juu ndio hivyo. Sasa mnakuwa na majivuno ambayo hayahusiani na vitu ambavyo havistahiki katika jamii. Ya kazi gani?
Kabisa. Tunazungumza, nadhani tumezungumza vitu vingi sana. Tuzungumze kwamba baada ya mapenzi ni project gani inakuja, nini kingine kina mashabiki wategemee nini kutoka kwa Dalila?
Oh my God. Yaani kwa sasa hivi sio muda mrefu nitaachia nyimbo yangu mpya.
Nyimbo yangu mpya hiyo ni ya mapenzi. Maana watu wengi wanaumizwa na mapenzi. Watu wengi wanafanya nini?
Wanaumizwa
Wanaumizwa na mapenzi, na ndio maana nikakaa chini na watu wangu wa pembeni wanaonisapoti mpaka kuandika nyimbo ya mapenzi. Imeisha, tushafanya audio, video inakuja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tutapambana mpaka kadri ya uwezo wake nani Mwenyezi Mungu.
kabisa.
Yeah.
Kuna mtu anataka kukufollow, kuna mtu anataka kusikiliza nyimbo zako, anakupataje?
Yeah, ukiingia YouTube andika Dalila wa Oman. Maana ukiandika Dalila Oman zitakuja interview zangu ni nyingi sana. Maana ukiandika Dalila wa Oman TZ itakuja kwanza, itaanza nyimbo yangu ya Simba. Kwa hizi maana mara ya kwanza nyimbo zangu nikopo nawapa watu tu wanaposti posti, nikopo bado sijafungua akaunti yangu. Lakini kwa sasa hivi ndio nataka niachie mwenyewe nyimbo zangu katika akaunti yangu. Yeah, kwa hiyo hizi nyimbo zingine niliwagaia watu kama vile upendo wangu wanavyonisapoti, nikampa posti katika akaunti yako, posti katika akaunti yako, lakini akaunti yangu ni ya Simba ndio ipo katika akaunti yangu. Ukienda Instagram andika Husna Belum utanikuta. TikTok Dalila. Ukienda Facebook hiyo hiyo Husna Belum utanikuta.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Na asante sana.
Mungu akubariki.
Bye bye.
Yes, I. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Tumepiga interview na Juma, enjoy sana. Amezungumzia swala la Wema na Whozu, amezungumzia vyema sana. Mimi nakusihi sana kama bado hujasubscribe channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe mshikaji wangu ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo kila siku tunakuletea hapa hapa BinaTV. Mpaka wasaa mwingine. Bye bye.